Hongera kwa wote ambao wameshinda mbio hizo ambazo zimekamilika muda mfupi uliopita. Mhubiri mwenye utata Paul Mackenzie atasalia rumande kwa siku 14 huku polisi wakiendeleza uchunguzi. Yakijiri hayo, watu 7 zaidi wameokolewa kutoka kwenye dhehebu la Good News International Church Shakahola linaloaminika kuwa lina mafunzo na itikadi zisizo za kweli eneo la Malindi, kaunti ya Kilifi. 7 hao wameokolewa usiku wa kuamkia leo na kupelekwa katika kituo cha polisi cha Malindi.
Dhehebu hilo linamilikiwa na mhubiri mwenye utata Paul Mackenzie ambaye amegonga vichwa vya habari kwa kuwahadaa wafuasi wake kufunga bila chakula hadi kufa kwa madai ya kumuona Mungu.
Ashuke.
Na leo watu wengine 7 wakaokolewa kutoka kwenye dhehebu hilo na viongozi wa dini.
Hawa ambao tumewaleta saa hii wamesema kwamba juzi waliingia juzi na wamepokonywa kila kitu.
Jamaa tulipata jamaa 10 wameingia kwa msitu hivi, wana mapanga, kila mmoja na panga. Sasa walipoona polisi ndio wakazima, walikuwa wanataka kutuvamia.
Polisi wanamzuilia mhubiri huyo kukusanya ushahidi zaidi, huku shughuli ya kufukua miili miwili inayodaiwa kuzikwa na mhubiri huyo ikianza.
Ninaomba serikali ifanye haraka sana kunusuru wale watu pale, na wale ambao wanavaa maninja waweze kutolewa pale.
Familia za wafuasi wa kanisa hilo kutoka kona zote za Kenya wamepiga kambi nje ya kituo cha polisi cha Malindi kutaka kujua hatma ya wapendwa wao.
Bibi akatoroka na watoto watatu. Nikimwambia arudi, ananiambia ati tuko na Yesu huku, tuko na Yesu, haturudi huko, tumehama huko, tuko na Yesu na tunaomba.
Inadaiwa majasusi kutoka Nairobi wameelekea Malindi kusaidiana na wenzao wa polisi kufukua miili inayodaiwa kuzikwa eneo hilo. Nicholas Wambua, NTV.